Kisa ambacho kiliwaacha vinywa wazi wakazi wa eneo la Tigania katika kaunti ya Meru baada ya jamaa mmoja kuibua vituko vinavyoonekana tu kwenye filamu. Joshua Kileru mwenye umri wa miaka 31 na ambaye ni mfanyabiashara mashuhuri katika soko la Muriri kaunti ya Meru anasemekana kuabiri gari lake mwendo wa saa 10 alasiri hapo jana na kuliendesha akiwa na nia ya kuwagonga wanawake wanne na wanaume watatu waliokuwa wakiendesha biashara zao katika soko hilo.
Baada ya mambo ya ngamia jana around saa 9 3 PM hapo jioni, hakuna yule alielewa, maana alichukua gari yake na akafunika number plate.
Inasemekana kuwa baada ya gari la mshukiwa kukwama kusonga, alishuka na panga mkononi na basi kila aliyekutana naye ataishi kusimulia vioja vya siku hiyo.
Went into a butchery, a nearby butchery, where he caused some injuries also to somebody who was attending, who is a meat seller.
Bado haijabainika kikamilifu lengo ama sababu ya kutekeleza uhalifu huo, ila wakazi wanasema kuwa siku kadhaa zilizopita mshukiwa aliweza kushtakiwa katika kituo cha polisi kwa kuwagonga kwa gari ngamia wa watu, na huenda ikawa ni hasira zilizomchochea kutekeleza unyama huo. Kufikia sasa watu 7 wametibiwa katika hospitali ya Mathara na kuruhusiwa kurudi nyumbani.
One who had a head injury, and another one had a compound fracture of the right leg, and another one had a deep cut wound of the hand.
Mshukiwa bado anasakwa vikali na maafisa wa polisi. Aidha, wakazi walikutana kwa maombi katika soko hilo na kufanya matambiko wakidai kuwa kilichotendeka sio tukio la kawaida. Ama kweli hasira ni hasara, na ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Georgina Magondu, K24, saa 1.